Kabatha Kalume.
Niko na Magwaya hapa tunakupigia simu kutoka Msenangu FM.
Oh.
Kuna dadako mmoja anaitwa Masi anasema kwamba mlikwazana kidogo.
Eh?
Kuna dadako anaitwa Masi anasema mlikwazana kidogo.
Eh.
Lakini akasema bado anakupenda sana, tukusalimie maanake wewe ni dadake.
Amewatuma hivyo unambie.
Ambia nini?
Mimi namwambia nampenda sana sana sana.
Eh.
Ah.
Okay.
Okay, na uko na mtu?
Ah ah.
Haya basi Magwaya, niko hapa dadangu.
Ah, unafurahisha mtoto wa kike.
Lazima ujitetee.
Eh. Mimi na Msenangu FM.
Eh.
Mimi naitwa Kabatha Kalume, niko na mwenzangu anaitwa Magwaya.
Aha.
Tunakupitishia ujumbe kutoka kwa Swale.
Eh.
Swale yuko Mazeras, lakini amesema tukupitishie ujumbe kwamba anakupenda na wewe ndio mboni ya maisha yake.
Eh. Mhm.
Sijui Swale unamjua huyo Swale?
Namba yangu mmetoa wapi?
Ah,
Tumepewa na Swale, namba yako tumepewa na Swale. Swale unamjua?
Swale ya maswale.
Swale sijui ni Swalehe, Swalehe kutoka Mazeras.
Amewapea namba.
Ndio ametupea namba, unamjua?
Swale nani?
Amesema anaitwa Swalehe kutoka Mazeras.
mpenzi wako
Ana mpenzi wako. Amesema mpenzi eh?
Na baada ya kuwapea namba kuna nini?
Ndo akasema tukupe ujumbe kwamba anakupenda na wewe ndio mboni ya maisha yake. Huo ndio ujumbe amesema tukupitishie.
na anakusikiliza sasa hivi.
Anakusikiza sasa hivi unavyoongea.
Hata niko kanisani. Nipigie baadaye.
Ah, haya. Ah, huyu meji jameni, huyu meji.
Swali gani?
Swale gani? Hey!
Na baada ya kukupa ujumbe
Na mambo umepata vipi? Mayo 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 mayo. Haya.
anaitwa mapenzi, ndugu yangu Kabatha.
Na sasa hiyo hata neno moja hatutoi.
Eh,
Vile vile mpaka unajua nilikuwa nimeanza kukasirika mpaka
hata mimi nimekasirika sana.
nataka kumjimulira.
Hello?
Beyu mambo?
Poa.
Mimi naitwa Kabatha Kalume na kupigia simu kutoka Msenangu FM, niko na mwenzangu anaitwa Magwaya hapa.
Ati?
Na kupigia simu kutoka Msenangu FM, niko na mwenzangu anaitwa Magwaya.
Eh.
Kuna ujumbe kutoka kwa Jafet.
Yes.
Jafet unamjua? Jafet yuko Mombasa, unamjua?
Eh.
Amesema tukusalimie na tukutakie Jumapili njema.
Ah, nimesalimika.
Amesalimia wewe ni mai wake.
Eh.
Unamjua?
Eh, namjua.
Unamhitaji?
Namwita.
Mpe ujumbe basi.
Ah?
Mpe ujumbe.
Ah, mwambie nimemsalimia.
Okay, unampenda?
Eh.
Mpe busu basi dadangu, mpe busu.
Allah.
Very good. Mambo ni kama haya sasa, mambo ni kama haya. Na usikilize Msenangu FM.
Eh.
Haya.
Justin. Justin, vipi?
Baba.
Safi sana. Mimi naitwa Kabatha Kalume bro. Naitwa Kabatha Kalume, mimi nakupigia simu kutoka Msenangu FM. Nimepewa ujumbe wako. Nimepewa ujumbe wako na Zuhura, unamjua?
Bora.
Zuhura.
Wapi sehemu gani hiyo?
Zuhura kutoka Kaloleni. Amesema wewe ni mpenziwe, tukusalimie. Unamjua ama acha kusema unamjua?
Pengine ana jina ingine huyo sitamjua hiyo jina.
Eh? Yaani unajua kama anaitwa Zuhura, hiyo ndio jina yake, anaitwa Zuhura kutoka Kaloleni. Na mpaka akatupa namba yako ya simu, akasema unaitwa Justin.
Naona kweli.
Sasa unampatia ujumbe gani? Wanaume jamani.
Namjua na jina lingine.
Multicharger.
Hey! I give up. Okay.
Kuna baadhi ya wanaume, kwanza niwaulize nyinyi bado mwajifunga vile vileso
Leso ya kufunga wapi?
Hata asubuhi mimi nijifunga.
vya asubuhi asubuhi?
Si ni hivyo nishajifunga mimi.
Mimi sijifungi kwako.
Sasa wewe kwa mfano umejifunga kaleso kako, alafu bahati mbaya usikie huyo huyo huko nje. Unajua kwa ni hatari sana hii tabia ya wanaume kujifunga vileso.
Mimi huwa
Ukifika huko kumbe kuna mtu yatandikwa ngumi moja, alafu ikosekane ije hapo kwako, alafu hivi kileso kishikwe, wa kumbe humo ndani hakuna support document.
hakuna.
Inakuwaje?
Mimi kwanza huwa najifunga hako kaleso na nasalimia mji mzima.
Yeye afadhali ajifunga kileso. Mimi nikiwa pangu na hata nikiamka sijifungi chochote, vile nilivyozaliwa tu.
Wewe
Nashuka hivyo. Na hata nikisikia kelele kutoka ni kazi ngumu sana. Najua nani anafukuzwa.
Alafu ngoja nikwambie, unajua wewe anayefukuzwa anaweza kosa njia akaingia humo mwako.
Na mimi huwa nafunga chini mpaka juu, hakuna mtu mmoja popote kwa.
Anaweza ingia na teke moja my friend.
Na yeye kufuli tatu ya chini ya katikati na juu.
Alafu akiingia anamkuta Kabatha yuko vile vile alipoingia duniani. Anageuza njia wa.
Kabla ya hospitali ya wazimu.
Anaitwa Mtoto Rangi ya Pesa jamani, usikose kumsikiliza kuanzia 8 dakika jamani, saa 8 Mtoto Rangi ya Pesa atakuwa anatesa hapa. Lakini mimi naitwa Magwaya Ndani. Karibu niseme naitwa Kabatha Kalumbi.
Mimi pia naitwa Magwaya. Karibu niseme naitwa Kabatha Kalumbi. Ndio tumeenda hiyo.
Msenangu FM.
Eti anataka tena ya nini, ya nini?